Habari za OT ziko tofauti na jinsi ambavyo unavyozungumza Baba Levo. OT nasikia alikuwa na mkataba, ni kweli, lakini ule mkataba bado una hang hang na hamfanyi kazi pamoja. Lakini pia umemtoa Snopa, kitu kama hicho, na hamfanyi kazi tena na OT.
Ni sawa. Mimi kwanza pamoja na kumsainisha mtu mkataba, huwezi kumng'ang'aniza mtu fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi, hapana. Lakini anayesema hayo maneno ni sawa, kama ni OT mwenyewe ni sawa, lakini mimi I know kwamba tunafanya kazi kwenye mkataba na bado mkataba una nafasi, bado una miaka mingi mbele. So naamini kabisa hayo ni maneno ya watu ambao wanatengeneza kwa sababu wameona OT yuko kimya. Lakini sasa mimi siwezi kumuingilia OT kwenye mambo yake. Yaani hilo nimeamua kuliweka wazi kwa sababu yule ni binti. Sije kaonekana unamnyanyasa binti. Siwezi kumuingilia kwenye mambo yake.
Kweli hamfanyi kazi sasa hivi.
Tunafanya kazi, kwa nini tusifanye? Kwa nini tusifanye? Mkataba, unajua ili msifanye kazi inabidi uvunje mkataba. Au sio bwana? Kama bwana sitaki kufuata mkataba, nimevunja mkataba. Sasa ukisema ufanye kazi na mkataba bado unakuangalia, na maana unataka kuja kuna ni kuishia mahakamani.
Baba Levo, albamu zimetoka nyingi sana mwaka 2021, tunaelekea mwisho wa mwaka na tumeona kuna baadhi ya wasanii wametoa album pamoja na Alikiba. Of course uliona albamu yake, mapokeo yake yalikuwa makubwa. Na tumeona pia ndugu yetu Harmonize ametoa albamu yake juzi kati akiwa Marekani. Nataka kusikia comment yako kuhusiana na albamu ya Harmonize ambayo imetoka hivi karibuni na albamu ya King Kiba.
Albamu ya Alikiba ilikuwa ni albamu bora kabisa katika sanaa yetu hii ya Bongo Flava. Ametoa albamu ambayo ilikuwa kwenye level ya juu kabisa. Albamu ya Harmonize ametoa juzi ni mbaya. Umeona bana, nyimbo zake yani sio kali. Yaani ukiangalia kuanzia ngoma moja moja, ukizifananisha albamu ya Alikiba na albamu ya Harmonize, unagundua utofauti wa mwanamuziki na mtu ambaye tunasema kirandage. Na kirandage kwa sababu nenda kapige ngoma moja Alikiba, piga ngoma moja huku.
Unamaanisha nini Baba Levo?
Piga moja Alikiba, piga moja huku. Piga moja Alikiba, piga moja huku. Afu ufananishe, ndio utagundua kwamba mlikuwa mnajaribu kumpandisha mbuzi juu ya mti. Umeona bana?
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa wa albamu yake ya kwanza na albamu hii.
Sana yani asilimia ukiweka, ukizipanga asilimia ya Alikiba ina asilimia 90, ya Harmonize ina asilimia 14. Ndio inazo hizo asilimia. Kutokana ni mtu naona kama vile mtu amekurupuka. Asoba, unajua album usifanye masiara na album. Album ndio maana Diamond mpaka leo hii hajaachia album kwa sababu ana nyimbo zaidi ya 200 na kitu. Anatafuta nyimbo ambazo ataweka kwenye album ziwe bora. Umeelewa? Bora uachie single single. Umeelewa? Bora ungeachia single single. Lakini ukiangalia album ya Kiba inakwenda. Shida ya Alikiba hapromote, yani haongezi nguvu kwenye kupromote album yake, lakini album yake ni bora kabisa. Na mimi nimekuwa nikimsema wazi kwamba aongezi nguvu kwenye promotion, namna ya kupromote album yake, kwa sababu ni album bora lakini haina promotion yoyote kubwa kama inayoendana na jina lake. Unajua nikisema haina promotion inaendana na jina lake, nadhani unanielewa ninachokimaanisha. Yes.
Unamshauri nini sana Harmonize?
Harmonize labda atoe album nyingine. Mimi nadhani akitoa album nyingine atakuwa labda unaweza tukakutana labda kuna nyimbo humu. Angetoa album nyingine.
Lakini wamekaa na management yake na wakaona ni album bora kabisa.
Kuna tofauti ya management na wafanyakazi. Mimi nadhani sidhani kama Harmonize ana management. Mimi ninavyofikiria mimi kwa akili yangu naona ana wafanyakazi wake. Kwa wafanyakazi huwa wanafuata vile bosi anavyotaka. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo unaweza kuniambia Jembe ni Jembe hana sauti Konde Gang?
Sasa mimi ukiniuliza mimi nakuelezea kile ambacho mimi nakifikiria kwa upande wangu mimi. Kwa sababu kwa ubovu wa ile album huwezi kuwa na management ikaruhusu eti twende tuachie. Umeona bana? Kwa sababu ili muone album lazima mkae msikilize, muone. Kwa sababu ili uwe utoe album ya nyimbo 20 au 15, lazima uwe na nyimbo kama 40 hivi ili muweze kuchagua nyimbo bora mpeleke.
Lakini ameleta utofauti, amefanya uzinduzi wa albamu yake kupitia social media, kwa maana kwamba alikuwa live Instagram.
Sasa huo ni utofauti gani? Huo ni utofauti gani? Sasa huo ni utofauti gani huo? Mimi niko wa nini sasa?
Tofauti.
Hamna utofauti wowote. Kutoa album, kuachia album ukiwa huko na nili live Instagram ndio utofauti gani sasa? Unajua, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Unajua kuna namna ambavyo mnataka kumtengeneza kijana wa watu, au sio bwana, mnamsababishia sasa, mnamvisha mzigo mkubwa ambao yeye hawezi kuubeba.
Mngemwacha kama msanii mdogo, angepanda taratibu mpaka akafikia level ya kuwa msanii mkubwa. Lakini nyie mmelazimisha aonekane kama ni msanii mkubwa. Sasa this time unaona mpaka kuna matuzo asipoitwa na au, msiende kuvoti na kila kitu, afu huku mkija mnasema kuwe na umoja na kila kitu sawa. Hivi ngoja, kuna umoja hapo? Ndio maana mimi nimesema mimi sitaki umoja. Na hata hao ndugu zake nimemwona H Baba anasema oh, Baba Levo ndio bana, anaongea, anafanya hivi na hivi. Yaani kama H Baba anamwambia Diamond, anataka anasurrender kwa Diamond, bana ndugu yangu mwambie Baba Levo aache bana. Na mimi siwezi kuacha. Diamond hana mamlaka yoyote ya kunizuia mimi kuongea maneno, kwa sababu mimi ni shabiki yake. Umeelewa vizuri? Sasa atakuwa anazuia mashabiki wangapi? Ni shabiki wake. Hana maamuzi yoyote ya kunizuia kwa sababu hakunituma. Ili umzuie mtu lazima wewe umemtuma, kama bana nenda kaseme hivi ili usiseme. Mimi najisemea mwenyewe kile ninachokiona kama shabiki yake. Napenda muziki wa Diamond Platnumz, nafurahia kile anachokifanya, najizungumzia zangu. Umeona?
Bado tuko kwenye album ya Harmonize. Unaweza kuniambia Baba Levo hata nyimbo moja zote ni mbaya?
Ni mbaya. Sio zote ni mbaya. Unajua ukitoa album tunaijudge kwenye kama album. Ndio maana nimekupa 10%. Ingekuwa zote ni mbaya ningesema 0. Nimekupa 14%. Ndio wale uzuri wa album ya Harmonize, katika 100 anapata 14%. Kuna nyimbo, baadhi ya nyimbo ambazo kidogo amejitahidi. Sasa huwezi kuwa eti albamu unajitahidi huku kwingine umeharibu, huku kwingine umejitahidi. Ukitoa album lazima uwe na uhakika na kile ambacho unakifanya kwamba hii album yangu ni kali. Umeona bana? Kwa kifupi albamu yake naomba mumpelekee huu ujumbe, mwambie ni ujumbe umetoka kwa baba yake na Levo kwamba albamu yake ni mbaya.
Album ya Diamond kuna tetesi kwamba inatoka Disemba hii. Labda pengine umepata nafasi kwa ajili ya kuisikiliza.
Album ya Diamond Platnumz inasemewa na management yake. Sasa yule ndio ana management Diamond. Hana wafanyakazi, ana management. Huku kwingine kuna wafanyakazi. Management yake ndio inajua album ya Diamond inatoka lini, itatoka tarehe ngapi, itakuwa na nyimbo ngapi. Wao wanapanga vitu. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz na kuhakikishia 100% kwamba albamu yake ni kali na wote tumuona akiwa anahangaika namna ya kuitengeneza, anaenda Marekani, anafanya hivi, anafanya hivi. Ni album anawekeza hela kwa ajili ya kutoa album ambayo itakuwa ni kali. Maana kwa management yake itakuja kuongea inatoka lini album, itakuwa na nyimbo ngapi na kila kitu. Mimi siwezi kuzungumzia hayo mambo. Kuhusu kusikiliza nyimbo za Diamond lazima, kwa sababu niko naye kwenye magari, kwenye nini, tunasikiliza mawe ni mawe ya hatari.